Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Februari 18, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani leo. Nini ambacho kimeandikwa kwenye michezo? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, yani mwaka huu. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo kwenye magazeti nina magazeti ambayo yanaandika habari za michezo kwenye kurasa za nyuma. Gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo ambalo tutaangazia vichwa vya habari vya michezo siku ya leo, siku ya Jumapili. Na bila kupoteza muda, gazeti Habari Leo siku hii ya leo Februari 18 2024 linasema Yanga kazi moja tu. Yanga kazi moja tu. Ni kazi gani? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku ya leo, jipatie ndani huo kwa undani zaidi. Picha kubwa sana inamuonyesha Mudathir Yahya pamoja na Clement Mzize. Mudathir Yahya hivi sasa tunaweza kusema gari limewaka. Amekuwa ni mchezaji ambaye wastani wake katika mechi za mwisho nne, kila mechi anakuwa anaipatia Dar es Salaam Young Africans bao. Lakini pia upande wa Simba inasema Simba waitega ASEC, Simba waitega ASEC. Na Simba tunafahamu mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar uliahirishwa pale Morogoro kwa ajili ya kupisha mechi ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Tunaona katika mchezo wa kwanza ambapo ASEC walikuja hapa Tanzania walipata sare. Lakini pia upande wa Stars wanasema kwamba Stars kuivaa Bulgaria Machi 22. Stars kuivaa Bulgaria itakuwa ni Machi 22. Nakala ya gazeti Habari Leo ukurasa huo wa nyuma utakupatia undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Halima Kopwe tayari kwa Miss World. Halima Kopwe tayari kwa Miss World, ukurasa wa 21 ni habari ya burudani. Lakini pia kimataifa inasema kwamba Arsenal Liverpool zafanya mauaji. Arsenal Liverpool zafanya mauaji, ukurasa wa 22 una habari hiyo kiundani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Habari Leo, vichwa vya habari vichache sana nyuma ya page ya michezo na burudani likiwa linaangaza hivyo siku ya leo Februari 18, 2024. Upande wa gazeti Nipashe leo Februari 18, 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Dar es Salaam Young Africans kikiwa kinasema kwamba Yanga haikamatiki, Yanga haikamatiki, ubingwa mabingwa hao watetezi watoa dozi nyingine kwa KMC huku Mudathir akizidi. Mabingwa hao watetezi watoa dozi nyingine kwa KMC huku Mudathir akizidi. Habari ambayo inaendelea, picha ni ile ile ambayo inatumika kama unavyoiona hapo, ni Mudathir Yahya akiwa na Clement Mzize, style yake ya ushangiliaji ile ile ambayo huwa anaigiza kupiga simu. Lakini pia upande wa Simba Sports Club ikisema kwamba Simba yatanguliza wauaji ASEC CAF. Simba yatanguliza wauaji ASEC CAF ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku ya leo, na tunaona kichwa cha habari kikiwa kinasindikizwa na picha ya mwalimu wa Simba Sports Club Benchikha Abdelhak au Abdelhak Benchikha. Lakini pia Mourinho aipa City Madrid taji UEFA. Mourinho aipa City Madrid taji UEFA, ukurasa wa 22 una habari kamili kupitia gazeti Nipashe siku ya leo. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinaangaza kwenye magazeti ya nyumbani leo, ambayo ni gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe, ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo leo Jumapili. Tunafahamu magazeti si mengi sana ambayo yanakuwa yanachapwa au kupostiwa kupitia mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Meza magazeti ni kila siku inakufikia hapa kupitia J&R Mtita TV, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule na mazingira mazuri kabisa, vyumba madarasa ya kisasa, Maktaba kwa ajili ya kujisomea pale ambayo inasheheni vitabu aina vyote, maabara kwa ajili ya kujifunza vitendo, masomo ya science kwa vitendo kabisa. Lakini shule hii ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kabisa masomo ambayo michepuo wanaotoa science, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School pia sifa yao bora kabisa, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5, yani ule mtihani wa mwisho wa form 4 wanafunzi wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sasa Sullivan Provost Boys Secondary School pia hao mabingwa kutoa masomo ya ziada, somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina wanafundisha pale shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School, na facilities zote zipo au vifaa vyote vipo vya muziki, lakini pia viwanja kwa ajili ya michezo mbalimbali, mpira wa miguu pamoja na mpira wa kikapu, vyote vikiwepo pale shuleni. Interview tayari zimeanza kufanyika kila siku kuanzia Jumatatu na kuendelea, kasoro siku ya Jumapili tu pale pale shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School Kibaha kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na forms zinapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary School ni Ilala pale Msimbazi kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz, ni www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?